Naam, karibu sana katika update za habari mbalimbali kupitia Bio Media, na niko na story ambako kifo cha Hashim Kambi, mazishi yake Kisutu, chanzo cha kifo chake cha ghafla, safari yake ya mwisho, R.I.P Hashim Kambi. Karibu sana nikujuze kwa undani kabisa nini ambacho kimeweza kuondoka na mzee wetu Hashim Kambi. Karibu sana. Tunazama jijini Dar es Salaam ambapo kifo cha msanii mkongwe kabisa wa filamu nchini Tanzania Hashim Kambi kimeacha simanzi nzito sana kwa familia, wasanii na mashabiki wa tasnia ya burudani baada ya kuondoka ghafla Aprili 27, 2026 jijini Dar es Salaam. Na katika mahojiano na waandishi wa habari, msemaji wa familia Mwita Abubakar Kambi, ambaye pia ni mdogo wa marehemu, amefunguka kuhusu dakika za mwisho kabisa za maisha ya ndugu yake, historia yake na namna mazishi yatakavyofanyika. Kutoka Tabora hadi kuanguka ghafla, nikusimulie ni kwamba Mwita anasema kwamba siku ya mauti ilianza kama siku ya kawaida bila dalili yoyote kubwa ya hatari. Mwigizaji huyo mkongwe wa Bongo Movie Hashim Kambi, enzi za uhai wake, nikusimulie ni kwamba Hashim alifika Dar es Salaam Aprili 27 asubuhi kabisa akitokea mkoani Tabora, na alipofika nyumbani hakupata hata muda wa kupumzika, akaanza kukimbilia majukumu yake ya sanaa. Ukweli ni kwamba alikuwa na pressure, alitakiwa kupumzika, lakini akaamua kuwahi kazi. Alizungumza Bwana Mwita ambaye ni msemaji wa familia. Anaendelea kueleza kuwa wakati akiwa katika harakati hizo za kikazi akiwa na wenzake ndipo tukio la kushtuka lilipotokea. Namnukuu anasema ghafla wenzake wakamuona anaanguka. Ilikuwa ni hali ya kushitukiza sana. Kwa haraka huwezi kusema sababu halisi kwa sababu hakuwa amelazwa hospitali wala kuonyesha dalili kubwa kabla. Inaonekana ni uchovu na presha pia. So kwa mujibu wa Mwita, juhudi za kumwaisha hospitalini hazikuzaa matunda. Na katika nukuu anasema wakati wanamkimbiza hospitali tayari alikuwa amekwisha kufariki pale pale alipoanguka. Walimbeba kumpeleka hospitali ya Michael iliyopo Sinza, lakini ukweli ni kwamba alikuwa tayari amekwisha kupoteza maisha. Mbali na sanaa ya filamu, Hashim Kambi alikuwa na historia kubwa katika michezo, hasa upande wa soka. Mwigizaji mkongwe wa Bongo Movie Hashim Kambi enzi za uhai wake alilazwa Morogoro na kusomea, alizaliwa Morogoro I mean, na kusomea huko mkoani Morogoro pia. Na kabla ya kuingia kwenye filamu alikuwa mchezaji wa mpira katika timu ya Jogoo ya Morogoro. Baadaye aliweza kuchukuliwa na timu ya klabu ya Yanga akicheza nafasi ya namba 5 pamoja na kina Selemani Jongo, anasimulia Samuel Mwita. Anaendelea kusema alicheza Yanga kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1980 na mimi ndiye niliyemleta Dar es Salaam mwaka 1977, akawa anaishi Magomeni kwa baba yangu ambaye yeye anamuita baba mdogo. Katika maisha yake marehemu ameacha watoto watatu na historia ya ndoa tofauti. Namnukuu anasema alioa mke wa kwanza hapa Dar es Salaam na kupata watoto wawili, Hashim pamoja na Muhammedi. Baadaye mwaka 1989 nikamwozesha mke wa pili Arusha, wakapata mtoto mmoja Lulu, na walikuja kuachana. Akakaa muda mrefu bila mke, kisha mwaka 2022 nikamwozesha tena mke wake wa sasa, ingawa hawakupata mtoto. Mwita anamkumbuka kaka yake kama mtu wa watu na mwenye upendo mkubwa kwa jamii. Anasema Hashim alikuwa mtu wa watu, mcheshi na aliyependa kujichanganya na kila mtu. Alikuwa hana makuu kabisa, anasema Abubakar Mwita. Msanii mkongwe wa filamu nchini Hashim Kambi, enzi za uhai wake, anasisitiza kuwa pengo aliloacha ni kubwa sana kwa familia. Kwa sasa yeye ndiye aliyekuwa mkubwa wetu, hivyo kuondoka kwake ni pengo kubwa sana ambalo si rahisi kuzibika. Familia pia imeamua mazishi yafanyike Dar es Salaam badala ya Morogoro kutokana na historia ya kifamilia. Katika nukuu anasema baba yetu mzazi alifariki mwaka 1995 na alizikwa Magomeni, Dar es Salaam. Hata marehemu mwenyewe alikuwa na msimamo kuwa akifa azikwe hapa Dar es Salaam.
Hivyo tumefuata wosia wake, alifafanua Abubakar Mwita. Katika nukuu, anazungumza Samuel Mwita na kusema kwamba familia imefarijika kwa ushirikiano kutoka kwa wasanii. Hivyo anasema tunashirikiana vizuri sana na wasanii katika maandalizi yote ya mazishi na wamekuwa pia bega kwa bega nasi tangu mwanzo wa tukio hili. Kifo cha Hashim Kambi kimeacha majonzi makubwa, lakini simulizi ya maisha yake inaacha alama ya mtu aliyegusa maisha ya wengi kuanzia uwanjani hadi kwenye tasnia ya filamu na zaidi katika mioyo ya waliomfahamu. Siku ya jana mzee wetu Hashim Kambi aliweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, huku akiacha simanzi na huzuni kwa ndugu jamaa na marafiki. Pengo lake sidhani kama litazibika. Roho ya marehemu Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi, ipumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina lake lihimidiwe. Hii ni Bio Media, usisite kusubscribe, kushare, like na kucomment kwa ajili ya habari nyinginezo.